Kamili saa zetu za Afrika ya Mashariki, ikiwa ni tarehe 20, siku ni ya Alhamis, mwezi ni wa 8. Mimi nafahamika kama Rashid Abdalla na hizi ndio taarifa zetu kuu. Maafisa wa tume ya maadili na kupambana na ufisadi leo wamefanya msako katika makazi ya gavana wa Kirinyaga Anne Waiguru. Msako huu unahusu ubadhirifu wa fedha ambapo gavana Waiguru anadaiwa kupokea shilingi milioni 23 kama marupurupu ya usafiri, ikidaiwa safari hizo hazikufanyika. Mwanahabari wetu Chemutai Goin amekuwa katika makazi yake ya pili Anne Waiguru hapa Nairobi Kitisuru. Tuungane naye atujuze mengi kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kwa sasa. Chemutai Goin, tufahamishe yakini nini hadi kufikia sasa umekiona, umeshuhudia ama kinachoendelea ama ulichosikia kutoka kwa maafisa wa EACC?
Rashid, kwa sasa tukizungumza, Gavana Anne Waiguru yuko katika eneo hili la Kihingo Village ambapo ni makazi yake, pamoja na maafisa wa tume ya maadili na kupambana na ufisadi EACC ambao wanasaka baadhi ya stakabadhi ambazo zitawasaidia katika uchunguzi wao, ikikumbuka kwamba gavana huyu anakabiliwa na baadhi ya shutuma ikiwemo kuwa yeye pamoja na maafisa kadhaa wa kaunti waliweza kupata marupurupu ya zaidi ya milioni 23 katika safari za ng'ambo ambazo hawakuweza kwenda, na kuwa pesa hizo walipata kinyume na sheria. Na tunajua kuwa kuna baadhi ya tuhuma ambazo zinamkabili Gavana Anne Waiguru kando na hayo ya safari za ng'ambo ambazo hakuweza kwenda. Lakini kwa sasa tukiweza kuangalia hapo awali, kuanzia asubuhi makachero hao wa EACC waliweza pia kupekua katika afisi zake kule Kirinyaga na pia nyumba yake kule Kirinyaga, wakaweza kupata baadhi ya stakabadhi ambazo wanatarajia kutumia kufanikisha uchunguzi wao na kuhakikisha kuwa wanaweza kukamilisha uchunguzi huu na kufikisha mashtaka ikiwa kuna yoyote ambaye atamkabili Anne Waiguru. Na kuwa pia msako huu pia haujafanyika tu katika nyumba ya Anne Waiguru, pia mkuu wa wafanyikazi katika kaunti hiyo Stella Bogonko, pia nyumba yake imeweza kuchunguzwa, wamefanya msako, na pia katika nyumba ya afisa wa fedha, mkuu wa fedha anaitwa Patrick Ndathi. Na pia tunaweza kutarajia kuwa baadaye tume ya EACC itaweza kutupa taarifa kamili kuhusu yale ambayo watakuwa wamepata katika maeneo haya ya Kihingo na pia kule nyumbani kwa Waiguru kule Kirinyaga. Labda kidogo tuangalie kuwa nyuma tumeweza kuona kuwa Anne Waiguru ameweza kuwa na baadhi ya ameweza kuvurugana kidogo na pia na baadhi ya maafisa wa kaunti pamoja na wawakilishi wodi ambao walifikisha mswada wa kumng'atua afisini katika bunge la Seneti, ingawa hawakufanikiwa, lakini baadhi yao waliweza kusema kuwa Anne Waiguru anakabiliwa na tuhuma za kuwa hajaendesha kazi yake kama gavana vizuri, kuwa kumekuwa na fedha ambazo huenda zimefujwa, na pia wakisema kuwa ameweza kutoa kandarasi kinyume na sheria. Kuna baadhi ya kandarasi ambazo kampuni kadhaa zilipatiwa na kuwa hazikufuata sheria ya utoaji wa zabuni. Na sasa tunaweza kuona kuwa EACC imeendelea kufanya uchunguzi. Si mara ya kwanza EACC kumsaka Anne Waiguru. Tunajua kuwa miezi miwili iliyopita Anne Waiguru alikuwa katika afisi za EACC akijibu mashtaka na pia maswali kadhaa ambayo wachunguzi hao walikuwa wanasaka. Na alipotoka nje na kuhutubia wanahabari, Gavana Anne Waiguru alisema kuwa tuhuma hizo si sawa na kuwa baadhi ya wanasiasa ambao wanampiga vita wameweza kumlimbikizia masuala haya kama njia moja ya kumtoa afisini na pia kumwonyesha kuwa mwanasiasa ambaye labda anakabiliwa na tuhuma hizo za ufisadi. Gavana Anne Waiguru akisema kama mashtaka mengine ambayo yamelimbikizwa kwake, pia haya ya ufisadi pia yataondolewa na tume hiyo. Kwa hivyo Rashid, tunaendelea kusubiri kuona ikiwa maafisa hao wa EACC labda watamaliza shughuli hii hapa na waondoke na labda kutuhutubia. Na labda kidogo tu kuangalia ni kuwa hapo awali tuliona kuwa kuna gari moja la maafisa wa DCI ambayo iliingia ndani na tukaona kuwa ilikaa dakika chache na waliokuwa ndani wakaondoka. Pia tungetaka kujua kuwa ni nini walikuwa wamekuja kutafuta na ikiwa wamepata stakabadhi ambazo wamekuwa wakizitafuta. Rashid?
Naam, kwa kweli ni mengi tu ambayo unayazungumzia Chemutai Goin ambayo yanahitaji majibu, lakini kama ulivyotufahamisha kwamba tuwe watulivu zaidi kwa yale ambayo yanaendelea, na baadaye na imani kwamba tutajua mbivu na mbichi, maanake ima tutapata kauli yake, kauli ya watu walio karibu na pia vile vile tutapata kauli kutoka kwa wale maafisa maasasi za usalama na uchunguzi ambao zimeshughulika katika msako huo, nyumba zake mbili kule Kagio na pia hapa hapa.